Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Amen.
Amen.
Tunaweza tukaketi.
We can have our seats.
Amen, amen.
Hallelujah.
Leo tuna somo ambayo inasema
Today we have a topic which says
kuishi kwa imani
to live by faith in Jesus Christ.
ndani ya Yesu Kristo. Amen, amen.
Amen.
Maandiko yanasema katika Waebrania sura zake 10 na mstari wa 38 aseme mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, moyo wangu ama roho yangu haina furaha naye.
The scripture says in Hebrews chapter 10 verse 38 that the just will live by faith. And if he doubts, my spirit is not happy with him.
Amen, amen.
Amen.
Kuishi kwa imani ni maisha ya ushindi ya kila siku kwa Mkristo wa kweli.
Living by faith is a victorious life for every Christian.
Na shetani hapiganishi kitu kingine maishani mwako.
And the devil does not fight anything more in your life.
Anachopiganisha zaidi ni imani.
What he fights the most is faith.
Na akiréussir kuua imani yako, hauta tena mpendeza Mungu.
If he managed to kill your faith, you cannot please God anymore.
Maana Mungu hawapendi wale wanaosita sita.
God does not love those who doubt.
Kuna watu ambao wameshika safari ya wokovu,
There are those who decided to go on the journey of salvation.
lakini shetani akaweka ndani mwao mbegu ya kusita sita
But the devil put in them the spirit to draw back,
na wakashindwa kuishi kwa imani.
and they could not live by faith.
Amen, amen.
Amen.
Huwezi ukapokea kutoka Mungu kama wewe hauna imani.
You cannot receive from God if you don't have faith.
Huwezi ukaishi maisha ya ushindi kwa maisha yako kama imani haimo ndani mwako.
You cannot live a victorious life if there is no faith in you.
Amen, amen.
Amen.
Naweza nikasema imani, labda wengi wanielewi imani ni nini.
If I say faith, maybe some others are not understanding.
Lakini tukienda katika kitabu cha Waebrania sura 11 na mstari wake wa kwanza, maandiko yanatuambia ya kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiayo ama mambo ambayo yasiyoonekana.
If we go to Hebrews chapter 11, verse 1, the scripture says that faith is to have the assurance of things to come or things that are not invisible.
Amen, amen.
Amen.
Kuwa na hakika ni kuamini pasipo kuona, ni kuamini katika mambo ya kesho.
To have the assurance is to believe without seeing. Is to believe in the tomorrow's things.
Amen, amen.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa neno la kwanza, maana Baba amegusa tena kwa imani.
I thank God for the first word. Because Father touched on the faith.
Imani ni ya maana sana wapendwa.
Faith is very important.
Imani ya wengi imepoa.
The faith of many is growing cold.
Imani ya wengi imejawa na masito.
The faith of many is having doubts.
Tambua kwamba imani ni funguo ya mkubwa kwa maisha yako.
Understand that faith is a big key in a life.
Amen, amen.
Amen.
Nilipokuwa nikisoma maandiko, nimegundua kwamba watu wote waliotendea makubwa katika Biblia
When I was reading the scripture, I discovered that many people that did great things in the Bible,
na miujiza mikubwa ambayo iliyofanyika katika Biblia
and greater miracles which were done in the Bible,
na maévénements ambayo ilitisha katika Biblia
events that are scary in the Bible
yametendeka kwa njia ya imani.
were done by faith.
Kama wale watu hawangekuwa na imani, yale mambo yangetokea.
Those people didn't have faith, those things could not be done.
Acha niende kwa habari za Nuhu.
Let me go to the story of Noah.
Maandiko yananiambia katika Waebrania aseme Nuhu kwa imani amepewa maagizo na Mungu ili apate kuijenga safina ambayo ilikuwa ukombozi kwa jamaa lake.
The Bible says in the book of Hebrews that Noah, by faith, was instructed by God to build the ark, which was salvation on his family.
Amen, amen.
Amen.
Kwa imani.
By faith.
Maandiko yanaongeza tena aseme wana wa Israeli kwa imani
The Bible says children of Israel, by faith, they crossed the Red Sea.
walivuka bahari ya Shamu. Sasa imani ni silaha kubwa kwa Mkristo.
Faith is the great weapon.
Imani inamfanya mtu kuishi ushindi wa kesho.
Faith makes someone to live the victory of tomorrow.
Amen, amen.
Amen.
Yawezekana unaweza kuwa unapitia magumu leo, lakini kama wewe ni mtu wa imani, hautavunjika moyo ama hautakuwa na kusitasita.
You can be going through tough times now, but if you are a man of faith, you cannot lose hope. And you cannot doubt and doubt.
Amen, amen.
Amen.
Maandiko yanatuambia katika Waebrania 11 mstari wa 6 aseme pasipo imani hatuwezi tukampendeza Bwana.
The scripture tells us in Hebrews 11, without faith, we cannot please God.
Pasipo imani hauwezi kumfuata Mungu ambaye humjui ni nani.
Without faith, follow God that you don't know who He is.
Amen, amen.
Amen.
Watu wengi ni Wakristo, lakini imani zao zimepungukiwa na matendo.
Many people are Christians, but their faith is short of actions.
Maana maandiko yanasema imani ambayo haina matendo ni imani ambayo imekufa.
Because the scripture says Faith without action dead.
Na kanisa wa kizazi hiki tunahitaji generation ambayo itasimama ya watu wenye kujawa na imani.
And the church in this generation, we need a generation that will stand of people full of faith.
Hapana imani ndogo, lakini imani ambayo ni ya viwango vya juu.
Not a small faith, but faith of a higher dimension.
Amen, amen.
Amen.
Hauwezi ukaweza kutembea na Mungu kama huwa uko mtu wa imani.
You cannot walk with God if you are faithless.
Amen, amen.
Amen.
Utaingia mission ambayo utashindwa kwa sababu wewe hauna imani, kwa sababu wewe hauamini katika mambo yanayokuja, kwa sababu wewe hauamini katika mambo yasiyoonekana.
You go in a mission that you fail because you don't have faith. Because you don't believe in the things to come. Because you don't believe in the things that are invisible.
Amen, amen.
Amen.
Wakristo wengi ni Watomaso kwa siku za leo, wanataka waamini mpaka waone.
Many Christians are like Thomas. They believe when they see.
Amen, amen.
Amen.
Lakini kama wewe ni mmoja wale ambao wataamini pasipo kuona,
If you are one of those that believe without seeing,
utakuwa mtu wa kutisha,
you'll be a scary person.
utakuwa mtu ambao uko wa kawaida.
You'll be an uncommon person.
Maana kuishi kwa imani ni hali ambayo inamfanya mtu aweze hata ambapo kwenye watu walikuwa wanadhania kama atashindwa.
Because living by faith, it makes someone to overcome where people expected him to fail.
Amen, amen.
Amen.
Naposoma katika Mathayo 17 na mstari wa 14 unashuka, maandiko yananiambia aseme kuna mtu mmoja ambaye alimjia Yesu akamwambia, Bwana, mwanangu anasumbuliwa na pepo ya bubu
When I read in Matthew 17:14, you go down. The scripture tells me that there is someone who came to Jesus and said to him, Lord, my son is disturbed by a demon, he can't talk.
na anasumbuliwa na pepo ya kifafa, na mara fulani hata ukona inamtoka.
And sometimes he falls down in convulsion. And sometimes his saliva is coming out.
Wanafunzi wako wamejaribu lakini hawakuweza.
Your disciples tried, but they couldn't.
Amen, amen.
Amen.
Sikia jibu ya Yesu Kristo, aseme nitaishi nanyi mpaka lini, enyi kizazi
Listen to the answer of Jesus. For how long will I be with you, generation?
mnashindwa hata kufanya jambo ambalo ni ndogo kama na hivi, mnashinda kuamini.
You can't do a small thing like this one. You can't believe.
Amen, amen.
Amen.
Kwa maana hauwezi kuwa mtu wa imani kama hauamini.
Because you can't be a person of faith if you don't believe.
Maandiko yanasema katika Warumi 10 na mstari wa 17,
In Romans chapter 10:17,
aseme imani huja kwa kusikia
the Bible says that faith comes by hearing,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
and hearing the word of God.
Amen, amen.
Amen.
Wamitume ama wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa wakisikia maneno yake, lakini tatizo hawakuamini.
The disciples of Jesus hearing his word. But the problem, they didn't believe.
Amen, amen.
Amen.
Unaweza ukapata neema unasikia, lakini kama hauamini utashindwa.
You can have the grace to listen, but if you don't believe, you will fail.
Amen, amen.
Amen.
Akisha ule baba ambaye ameleta mtoto kwa Yesu Kristo,
And the man was saying that to Jesus concerning his son.
Yesu akamwambia, hii imempata tangu lini?
Jesus said to him, when did he become to be like this?
Aseme tangu utotoni mwake vinamsumbua kama na vile, na mara fulani vinamtupaka hata kwenye moto ili ipate kumwangamiza.
Since his childhood. And sometimes this thing will throw him to the fire.
Lakini
But if you can, you
ukiweza unaweza ukasema neno lolote na mwanangu anaweza kuwa ako sawa.
can say a word, and my son will be fine.
Wanapata confirmation katika Marko
And in the book of Mark 9:3, and Jesus said to him, you say, if I can,
9:23, hapo ku 23 cho kwenye Yesu anamwambia asema, unasema nikiweza, yote yawezekana kwake aminio.
everything is possible to he that believes.
Amen, amen.
Amen.
Kama hauamini, maisha yako yatabaki vile vile.
If you don't believe, your life will remain what it is.
Kama imani yako haisimami sawasawa, utaomba miaka, utapanda milima na kushuka, kwa sababu hauamini.
If your faith does not stand, you will pray for years. You will go on mountains and come because you don't believe.
Amen, amen.
Amen.
Bila imani hatuwezi tukapokea.
Without faith, we cannot receive.
Amen, amen.
Amen.
Na kuna vingi ambavyo vinawatesa watu
And there are many things that disturb people.
na hata makanisa zinabaki za kawaida.
And church remain common houses.
Imani katika makanisa zimepungukiwa, watu wamekaukiwa,
Faith have gone out of people in churches.
watu hawaishi tena kwa imani, watu wanaishi kwa mashaka kanisani.
People are not living by faith. People are living with doubts in the church.
Watu wanakuja kanisani ni kama hawajui malengo yao.
People come to church as if they don't know their purpose.
Amen, amen.
Amen.
Mtu ambaye anaamini ama mtu ambaye anaishi kwa imani ni mtu ambaye anajua ni nini ambacho alikifuata kwa Yesu.
Someone who believes, someone who lives by faith, someone who knows what they're looking for from Christ.
Ni mtu ambaye anajua uwezo wa Yesu Kristo.
It's someone who knows the power of Jesus.
Ni mtu ambaye anajua kama Yesu anawezea wapi.
It's someone who knows that Jesus can.
Amen, amen.
Amen.
Sasa utakutana
You see in churches,
Makanisa watu wamekuwa kama vile hawapo na wapo.
people are like they are, like they are not.
Mtumishi wa Mungu atakuwa na declare, hapo anatangaza neno ya uzima ya kufungula maisha yao.
The man of God can be declaring. He's announcing a word that is going to deliver their life.
Anawaambia Bwana awatendee, lakini watu hawataki kuamini.
And he's declaring words. But people don't want to believe.
Watu wako wanamwangalia mtumishi kama vile hawamuoni.
People are looking at the man of God and they don't see him.
Imani yenu ipo wapi?
Where is your faith?
Maisha yenu ya imani iko wapi?
Where is your faith?
Hamwezi mkatikisa mbingu kama hamsimami kwa imani.
You cannot shake the heaven if you don't stand by faith.
Hamwezi mkatoa majibu ya mbingu kama hatusimami kwa imani.
You cannot give the answers from heaven if you don't stand by faith.
Lazima tuwe na uhakika,
We have to have the assurance.
lazima tuwe na uhakika ya mambo ambayo yasiyoonekana.
We need to have the assurance of things that are invisible.
Amen, amen.
Amen.
Kuna watu wakubwa, kuna watu ambao ni wakubwa kwa siku za kesho, kuna matajiri ambao ni wa kesho ambao wako hapa leo.
They are great men. There are people that are great tomorrow. They are rich for tomorrow, but they are here today.
Yesu anahitaji uamini tu,
Jesus wants you to believe because he says,
maana anasema ukiwa na imani kama mpunje ya haradali ama mbegu ya haradali, unaweza ukahamisha hata milima.
if you have faith like a mustard seed, you can move mountains.
Sasa wewe kama hauna imani hauwezi ukafanya chochote.
If you don't believe, you can't do anything.
Utafanya huduma
You can do the service,
lakini hauna assurance ya mwenye uko unatumikia.
but you have no assurance of who you are serving.
Amen, amen.
Amen.
Kuishi maisha ya imani ni maisha ambayo ni mazuri zaidi sana, ni maisha ambayo anajawa na faraja kubwa, ni maisha ya mtu ambaye hawezi akashindwa kirahisi.
To live a life of faith, it's a very good life. It is a life which is full of comfort. It is a life that you cannot fail easily.
Amen, amen.
Amen.
Mtu wa imani anaweza akapitia magumu leo,
A man of faith can go through problems.
mtu wa imani anaweza akalia leo, lakini kwa ajili ya yule anayemwamini
A man of faith can cry today. But because of he that he believes,
na kuambia atafanyikiwa kwa mwisho.
I am sure he's going to be successful at last.
Amen, amen.
Amen.
Mbingu haziangushaki mtu ambaye anaamini. Mbingu haziangushaki mtu ambaye anaamini.
The heaven does not let down those who believe in him.
Amen, amen.
Amen.
Shida yetu sie hatutaki kuamini.
Our problems is that we don't want to believe.
Tunaona kama vitu vyote ni maji.
We see everything like magic.
Yote yawezekana kwake aaminiye.
Everything is possible to he that believes.
Amen, amen.
Amen.
Hata una magonjwa ya namna gani,
Even if you have the sickness,
kama wewe ni mmoja wa wale ambao wanaishi maisha ya imani, na kuambia hakika utaona mkono wa Mungu.
if you are one of those who live by faith, I assure you that surely you will see the hand of God.
Amen, amen.
Amen.
Mungu kwa kumjibu mtu
For God to answer a person,
aangaliaki maeforo za mtu
He doesn't look at your efforts
ama umepanda mlima kiasi gani,
or how many times you went to the mountains.
lakini Mungu anaangalia kiwango cha imani yako.
But God is looking how much faith you have.
Amen, amen.
Amen.
Mungu hawezi kupatia kitu ambacho kinazidia imani yako,
God can't give you something above your faith, because the scripture says,
maana maandiko yanasema aseme sitamjaribu mtu zaidi ya imani yake.
I cannot tempt someone above their faith.
Na vile vile Mungu hawezi kupatia baraka ambayo inazidia imani yako.
And he cannot give you something above your faith.
Amen, amen.
Amen.
Ndio maana wengi wanaomba na wajibiwi.
That's why many people pray, but they are not answered.
Angalia imani yako iko degree gani.
Look at which degree is your faith.
Utalaumia Mungu kama Bwana ameniacha,
You blame God that the husband has left me.
lakini imani yako ndio inakupatiaga vile unastahili mbele za Mungu.
But faith gives you what you deserve from God.
Kiwango cha imani yako ndio inakupatiaga kitu ambacho wewe unastahili.
The level of faith gives you what you deserve from God.
Amen, amen.
Amen.
Kuna wengi ambao wametamani Mungu awajibu awapatie ndoa,
There are people who pray that God give them marriage,
lakini imani yao kuwa ndogo.
but their faith being little.
Maana baraka ya mtu ndiyo inakuwa matatizo yake.
Because someone's blessing is someone's problems.
Kazi ya mtu inaweza kuwa jaribu yake.
And your own work can be your own temptation.
Kama hauna imani utashindwa, utasema wamekuloga.
If you do not have faith, you can't. You think maybe they bewitch you.
Kumbe mwenyewe imani yako haiko kwa zamu.
But you yourself, your faith is not on the guard.
Maandiko yanatuambia pale ambapo tumesoma, aseme mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
The scripture says where we read that my just or a just person will live by faith.
Sasa kama wewe uko mwenye haki mbele za Mungu, haustahili kupokea mbele za Mungu.
If you are not a righteous before God, you cannot receive from God.
Kama wewe uko mwenye haki mbele za Mungu, utapanda milima na mabonde.
If you are not a righteous before God, you can go on mountains and hills, but faith is not your portion.
Imani sio sehemu yako. Amen, amen.
Amen.
Lakini nao watu wengi kwa siku hizi,
But in these late days,
watu wameenda katika kundi wale wenye kusita.
People are in the group of those that doubt.
Watu wameenda katika ile kundi ya wenye mashaka.
People are going in the group of those who doubt.
Mungu ashakurasiri kama niko pamoja na wewe,
God has assured you that I am with you.
lakini wewe bado hujaamini.
But you haven't believed yet.
Amen, amen.
Amen.
Mungu amekupitisha mangapi?
God has taken you through how many things?
Mlikuwa kama ni watu wengi mmesoma pamoja
You were many that went to school together.
na wengine hawapo tena leo, lakini Mungu anaendelea kuonekana kama ni mwaminifu kwa wewe, lakini wewe hutaki kuamini tu.
And some others are not here. But God has been faithful to you. But you still don't want to believe.
Amen, amen.
Amen.
Kama mtu aishi maisha ya imani,
If someone does not live by faith, it is very hard to please God.
ni vigumu sana kumpendeza Mungu, ni vigumu sana kuwa mshindi kwenye vita.
Very hard to be victorious in the battle.
Maana katika Waefeso 6:16
Because in Ephesians chapter 6 verse 16, the scripture says that above all, put the shield of faith
maandiko yanatuambia aseme zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani ili kuzima mishale ya ule mwovu.
so as to quench all the arrows of the enemy.
Imani inazimishaka mishale ya adui.
Faith quench the arrows of the enemy.
Maombi ya mtu mwenye imani inatikisaka ufalme wa giza,
The prayer of a faithful person, it shakes the kingdom of darkness.
lakini maombi ya mtu ambaye hana imani
But the prayer of a faithless person,
ni maombi ambayo haiendaki fasi.
it's a prayer which does not go anywhere.
Katika Marko 9:23 unashuka, maandiko yananiambia aseme wakati Yesu Kristo alianza kumfungua ule kijana alikuwa na pepo bubu,
In Mark chapter 19, you go down. The scripture says that when Jesus was delivering a man, the boy who was having a spirit of not talking,
alipomsogelea maandiko yanasema kwamba pepo akampanda
when he came closer, the scripture said that the spirit manifested.
na hata akashikwa na kifafa akaanza toka hata na povu.
And he was convulsing and foams were coming out of his mouth.
Na Yesu Kristo akamkemea ule pepo akamwambia, ewe pepo bubu,
And Jesus rebuked that spirit and said, you spirit of not talking, you spirit, leave.
ondoka. Amen, amen.
Amen.
Alipomkemea vile, ule ndugu ule mtoto akaonekana kama vile amelegea na kama vile amekufa.
After rebuking that spirit, that young man was laid down as if he's dead.
Na umati ambao ulikuwa pale walikuwa ni watu ambao hawana imani.
And the crowd which was there, they were people of little faith.
Aseme ni kama mtoto amekufa,
And they said it like the boy is dead.
ni kama mtoto amekufa.
It's like he is dead.
Na hivyo ndivyo ilivyo makanisa ya leo.
That's how the churches are today.
Pale ambapo wanaleta kilema kanisani,
When they bring someone who is not working in the church,
pale watu wajiunge katika hali ya kiimani na waamini kama lazima muujiza utendeke, maana Mungu yuko pamoja nasi.
for people to agree in faith, and they have to believe that a miracle is going to be done because God is with us.
Wakristo wanaanza na eske atatembea,
Christian will be looking at the pastor and say, will he going to walk?
eske pastor hatapata ya leo kabisa.
Will the pastor not be ashamed today?
Tembea kwa jina la Yesu.
Walk in the name of Jesus.
Pale Wakristo wajiunge kwa maombi, wengine wako pale wako wanaangalia kama kweli mtumishi wa Mungu atapata haya.
Instead of Christian joining in prayer, some others will be looking and see the man of God will be ashamed or not.
Alipoanza leo, hata Yesu Kristo wakati alikuwa anakemea ile pepo, wale watu wanasema yawezekana yule mtoto amekufa.
He started today. It started since time of Jesus. Even when Jesus was praying, people said maybe the child is dead.
Unaweza ukamwombea mtu unazania kama labda wewe unaenda aggrave vitu.
You can pray for somebody and it can look like you are the one who makes things worse.
Amen, amen.
Amen.
Unamwombea mtu aliye akitembea, unamleta kwako mtumishi, muombee.
Someone can come limping and you pray for them.
Unamwombea mpaka mtu anafika na zimia, ajitikisi tena,
And you pray for them, they even get unconscious. They are not conscious.
mpaka aliyemleta na kuambia wewe unanimalizia mtoto wangu.
And the one who brought them can say, you are the one who finished him now.
Lakini mtu mwenye imani hata hizo dalili zitokee,
But somebody was faith. Even if those signs appear,
anaonaka ushindi katika ile obstacle yenye iko pale.
they see victory in that kind of situation.
Maandiko yananiambia kwamba Yesu Kristo alimshika mkono ule mtoto
The Bible said Jesus hold the hand of the boy and pulled him up, and he was alive.
na akamuinua na akawa hai. Unajiuliza kwa nini miujiza itendeki?
Sometimes you can wonder why a miracle not taking place.
Ili muujiza utendeke, inahitajika watu wao wenye imani.
For a miracle to happen, there is need of people with faith.
Mungu hawezi akaachilia muujiza kama watu hawaamini.
God cannot do a miracle if you don't believe.
Utalaumia kama moto hakuna Sinai.
You can say that there is no fire in Sinai.
Je, imani yako Mungu ambaye tunamfuata hapa, unaamini kama anatendaka kwanza?
But wait, you believe that that God is active, is doing.
Amen, amen.
Amen.
Amini pasipo kuona.
Believe without seeing.
Amini kama Tuko hapa sio kwa ajili yetu, tuko hapa kwa ajili ya mbingu, na mbingu haziwezi kutuangusha tukisimama kwa imani.
Believe that we are here not for ourselves. We are here for the heaven. And the heaven cannot let us down if we believe.
Amen, amen.
Amen.
Wanafunzi wake wakamfuata wakamwambia, mbona sie tulishindwa?
The disciples followed him and said, "But how did we fail?
Tumepima kuomba lakini haikuwezekana.
We prayed, but we couldn't."
Akamwambia, aina kama na hii haitoki tu kwa maombi, lakini na kufunga pia.
This kind of demons, they don't go because of prayer only, but prayer and fasting.
Sasa imani inamsaidia mtu kutenda yale ambayo yanadepase niveau ya watu.
But faith helps someone to act on things that surpasses their capacity.
Ukitaka kuwa mwimbaji ambao utatikisa dunia yote,
If you want to be a singer that's going to shake the whole world,
ingia ulimwengu wa watu ambao wanaishi kwa imani.
you join the world of faithful people.
Nimegundua kama vyote vilivyotendeka katika Agano la Kale,
Realize all that was done in the Old Testament.
wengi wametenda mambo ilikuwa ni kwa imani.
Many did things by faith.
Hata kama leo watu hawabarikiwi, watu hawatoi kwa imani,
Even if today people are not blessed, people are not giving by faith.
watu wanatoa ili wawaone.
People are giving so that they can see them.
Amen, amen.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba kwa imani
The scripture says that by faith,
Abeli alitoa sadaka na ikakubaliwa mbele za Mungu.
Abel gave an offering and it was accepted before God.
Amen, amen.
Amen.
Kwa imani.
By faith.
Sasa wewe unatoaje?
And you, how are you?
Ama unapokuja kanisani unakuja kwa imani,
When you come to church, do you come by faith?
unakuja na assurance kama leo nimeenda Msinai, Mungu atanigusa,
Do you come to church to see knowing that God is going to touch you?
ama nimekuja kupoteza muda.
Or I just came to waste my time?
Amen, amen.
Amen.
Mtu ambaye ni wa imani hakuwa na muda wa kupoteza anapokuwa mbele za Mungu,
Someone who has faith doesn't have time to waste in the presence of God.
Hakuna ruhusu kitu ya kumtoa mconnection.
Does not allow anything to disconnect him.
Maana kama nimekuja hapa, nimekuja ili mambo yangu yaende sawa.
Because if I came here, I came for my things to go.
Kama nimekuja hapa, nimekuja mbingu ziniguse.
If I came here, I came for the heaven to touch me.
Amen, amen.
Amen.
Kia kumlilia Mungu kila siku maishani mwako,
What you should pray from God every day in your life is that God may increase your faith.
Mungu akuongezee imani. Ukikuwa mtu wa imani, ni kweli watu hawatakuelewa.
If you have faith, people will not understand.
Inawezekana wale ambao watakuelewa ni watu wengine wa imani.
Maybe the other people in the same dimension.
Kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukaingia ndani,
There's some other things that you can go for.
wengine wadhania kama huyu jamaa inawezekana kagusa kudawa huyu jamaa,
And people think maybe you have some juju thing.
inawezekana labda amechanganya Yesu na mambo mengine.
Maybe you mix Jesus with some magic.
Sivyo mpendwa?
It's not like that.
Wanabii wa uongo wako, lakini na wa ukweli wako pia.
Fake prophets are, and the true prophets are.
Watu wenye imani haba wapo, lakini wenye imani kuu wapo.
People with little faith are there. And people with great faith are there.
Amen, amen.
Amen.
Jiunge mmoja wa wale ambao wanaishi kwa imani.
Join yourself to the people who live by faith.
Amen, amen.
Amen.
Mtu ambaye ako na imani na anashindwa kuishi maisha ya imani ni kama vile mwigizaji anayeigiza, lakini uhalisi wa ile anayoigiza
Someone who has faith and can't live by faith, it's like an actor who is acting, but the reality of what he's acting about doesn't look like him.
haviufanani. Ni kama vile mwimbaji ambaye anaimba worship na maabudu haimfanani.
Someone who is singing worship, but worship doesn't look like him.
Uko na imani katika Kristo, lakini imani yako haionekani,
You have faith in Christ, but your faith is not visible.
imani yako imekufa.
Your faith is dead.
Amen, amen.
Amen.
Ni lazima ulimwengu utambue ya kwamba wana wa Mungu wanatembea kwa imani, na tena hapana imani ya kawaida, imani ya viwango vya juu.
The world has to know that the children of God walks by faith. And not just faith, higher faith.
Amen, amen.
Amen.
Imani ya viwango vya juu.
Faith on the greater dimension.
Watu wengi wamekata tamaa, watu wengi wanamlaumia Mungu kama Bwana anijibu.
Many people have given up. Many people blame God that God is not answering me.
No, Mungu hawezi akajibia kwenye hakuna imani.
God cannot answer if there is no faith.
Unajua shetani anacheza na maisha ya Wakristo namna gani?
You know how the devil plays with believers' life.
Shetani anajua kama ukiwa na imani ambayo ni kubwa,
The devil knows that if you have a great faith,
uko na opportunity ya kuingia partout.
you have the opportunity to enter everywhere.
Hakuna mwanaweza kuarete.
There is no one who can stop you.
Hautakuwa na mipaka huduma yako.
You will not have limits in your ministry.
Amen, amen.
Amen.
Lakini shetani anatumia silaha ya hofu na mashaka
The devil is using fear and doubts and going back
ama kusitasita ili usipate kupokea kwa Mungu.
so that you cannot receive from God.
Woga sio ama woga ama hofu sio tunda kutoka kwa Mungu.
Fear or doubt does not come from God.
Amen, amen.
Amen.
Anaiutilize kama vile arme ili usipate kupokea mbele za Mungu.
He uses it as a weapon so that you cannot receive from God.
Ukiona si maisha ya wengi imeharibiwa, ukiona si wengi wanateseka,
If you see how people's lives are destroyed, if you see how many people are suffering,
shida ni imani mpendwa.
the problem is faith.
Imani yako.
Your faith.
Je, imani yako imepanda ngazi
As your faith is gone up, or your faith is just light, light.
ama imani yako imekuwa ya rejareja? Amen, amen.
Amen.
Katika Mathayo 14 na mstari wa 28 maandiko yanasema nini?
In Matthew 24, verse 28, the Bible says,
Aseme Petro akasema akamjibu,
Peter said and answered,
aseme Bwana, ikiwa ni wewe,
Lord, if it is you,
niamuru na mimi nitembee juu ya maji.
allow me to also walk on water.
Petro ametembea na Yesu,
Peter walked with Jesus,
lakini hakuamini kama ni yeye.
but he didn't believe if he is the one.
Amen, amen.
Amen.
Ikiwa ni wewe niamuru.
If it is you,
Kama Petro angeamini na angesema ikiwa ni wewe,
if Peter believed, and he couldn't say if it is you, he would have walked by faith.
angetembea kwa imani, kwa sababu alikuwa na mashaka ndani mwake.
But because he had doubt in himself, he just walked for a few steps
Alitembea kidogo na akafika kiwango akashindwa, na angemwita Bwana mwokoe, pale ingekuwa ni mwisho wa maisha ya Petro.
and he called it anymore. And if he couldn't call for the Lord, it was going to be the end of his life.
Amen, amen.
Amen.
Usipotumia imani
If you don't use faith,
utakufa, ama huduma yako itakufa, ama moto utazimika mwewe.
you will die. Or your ministry will die. Or the fire will be quenched in you.
Unaweza kuwa huko na ungekina na brio, ungekina piga vitu, unafanya vitu vizuri,
You can be shining outside.
lakini kama hamuna imani, hata chembe chembe ya imani mwako, hauwezi ukaweza.
But if there is no little faith inside of you, you cannot.
Mpendwa, maisha ya imani ni maisha ambayo yanaleta ushindi kwa Mkristo.
The life of faith, it is the life that brings victory to Christian.
Ni maisha ya kuamini katika yale yasiyowezekana.
It is the life of believing in the invisible.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Acha niguse aina mbili za imani,
Let me touch two kinds of faith.
alafu natumaini nitakuwa nimemaliza.
Then I'm sure I'll be done.
Kuna imani ambayo ni imani ndogo
There is a faith that is small.
na imani ambayo ni imani kubwa.
And there is faith that is big.
Imani ndogo ni imani gani?
What is a small faith?
Ni imani ile ambayo inamfanya mtu
It's the faith that makes someone, they start something, when they are along the way, they stuck.
anaanza kitu, anapofikia njiani anakwama. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nikiangalia mfano wa wanafunzi wa Yesu Kristo
If I look at the disciples of Jesus,
walipokuwa katika ile mtumbwi ama ile boat,
when they were in the boat,
walikuwa na Yesu,
they were with Jesus.
walikuwa na Bwana wa kazi.
They were with the Lord of work.
Lakini wakati upepo ulipokuja,
But when the wind came,
Bwana Yesu alikuwa usingizi, wakaanza kulalamika, tunakufa Bwana, tuokoe.
Jesus was sleeping. And they were screaming, Lord, we are dying, we are perishing, save us.
Imani iliyo ndogo, imani ndogo inakuwa inamfanya mtu ashindwe kumpendeza Bwana.
The small faith. The small faith makes someone fail to please God.
Amen, amen.
Amen.
Kama wanafunzi wa Yesu wangetumia imani ambayo ni kubwa,
If the disciples of Jesus, they would have used the bigger faith, that wind couldn't have shaken them.
ile upepo ingewapeleka fasi. Kuna watu wengi ambao hewa kidogo tu,
There are people that a small wind,
ama kunawezakia uamsho fulani.
if they can come a revival,
Unajua kuna uamsho ambazo zinatokea sometime,
there is some kind of revival.
zinakuja na hewa nyingine,
It comes with another wind.
na mwenye imani ndogo anaweza kukutana ameanguka.
And someone with a small faith, you can find yourself falling.
Kunatokea atmosfera ya kufuma zirast.
They can come in your atmosphere and zealous.
Kuna mkutano mkubwa,
There is a great revival, what?
kuna waprofeti wakubwa, lakini kama mpendwa, imani yako isimami, ni ndogo, unaweza kukutana ushakuwa mlango ya mfumo na neno kwa profeti.
There is big prophets. But my brother, if your faith is small, you can go to a sangoma thinking that you are at a prophet.
Utajikutana ushakuwa mchumba ya mfumo ukizania kama mchumba ya maombi.
You find yourself in a sangoma room thinking maybe you're in a prayer room.
Kwa nini?
Why?
Imani ndogo.
A little faith.
Amen, amen.
Amen.
Umeanza safari na Yesu vizuri, umeanza huduma na Yesu vizuri, inafika katikati kavita kaiki tu kanakufanya unakuwa deserter.
You started the journey with Jesus very good. You started the ministry very good. And in the middle, a small battle make you quit.
Imani ndogo.
Small faith.
Na Bwana hahitaji watu kama na wale.
And God doesn't need people like that.
Imani ni lazima iende na matendo.
Faith has to go with works.
Amen, amen.
Amen.
Imani ni lazima idhihirike, isiwe imani ndogo.
Faith has to be manifested. It shouldn't be small.
Kumbuka nimesema kwamba imani huja kwa kusikia,
I said that the way the faith comes from listening, from hearing,
hapana kusikia ligala za watu kule nje,
not hearing stories outside,
lakini kusikia neno la Mungu.
but hearing the word of God.
Nini ambayo inafanya kanisa leo za mingi zinashindwa kuwa na moto na kutenda ishara za mingi?
What makes the churches failing to have more fire and do more signs?
Watu wengi wanataka mdundo sana,
Many people want
mdundo muziki.
the music.
Wanaweza panga hata saa 4 za muziki na watu hawatasinzia kanisani.
People can dance for 4 hours and no one's sleeping.
Donc ngoma ikiwaka
If there is music, everyone is on.
watu wako on, lakini inapofika kwa habari ya kulisikia neno la Mungu,
When it is the time to listen to the word of God,
unaanza na mmoja anasinzia,
you see one of them slumbering.
unaanza na mmoja anasirika tu.
And some other people change their face, they look sad.
Sasa mbona pastor anakawia?
Why is the pastor taking too much time?
Imani.
Faith.
Mtu wa imani anatamani kusikia sana maneno ya Mungu.
Someone with faith, he desires more to hear the word of God.
Mtu wa imani, neno la Mungu linakaa ndani mwake kwa wingi, aruhusu dakika ipite hajasikia neno la Mungu.
A man of faith, the word of God stays in them in huge quantity. He does not allow a minute pass without listening to the word of God.
Amen, amen.
Amen.
Kama Biblia ingekuwa ama maneno ya Mungu yangekuwa Facebook na WhatsApp,
If the Bible was, if the word of God was Facebook or WhatsApp,
kama watu wana imani kubwa kabisa.
people supposed to be having great faith.
Unakutana mtu anawasha tu usiingia mlinye, na anaweza enda ingia mdeni tu aingie mlinye, akopeshe aingie mlinye.
If someone hasn't been online, someone can even borrow to just make sure they mark their presence online.
Tutawapata watu ambao watajisikia kiu ya kwenda kwa Bible, wasikie Mungu anasema nini.
Where will we get people with that kind of thirst to hear what is God saying?
Tunataka Mungu atutendee.
We want God to do something for us.
Unataka wakutangazie muujiza na uipokee, sivyo mpendwa?
We want to receive a miracle. It not is like that.
Hata dakika 30 inashindikana kwa wengi kujishusha na kuelekea presence ya Mungu.
Even 30 minutes is too much to read the word of God.
Lakini ukiangalia kwa 24 tunapeleka muda wetu mwingi ni mambo ya kutupotezea muda.
But if you look at you within 24 hours, all of our time, people, there are things that waste our times.
Neno la Mungu lina uzima mpendwa.
The word of God has life.
Ukiwa mtu wa imani, una uzima ndani mwako.
If you are someone of faith, you have a life in you.
Tunakuwa na regret après.
We always regret later.
Unajua kama wanaweza rudisha marehemu mmoja arudie,
If they bring one of the dead person
wamwambie kama tunakupatia chance urudie kwa dunia,
and we give you a chance to go back to the world,
utaishi. Wanaambia utaishi, nakwambia hawezi hataenda kazini.
you will live. I'm sure he cannot even go to work.
Wanasema mimi kuanzia leo nitakaa nyumba ya Mungu.
He said, from today I'm going to stay in the house of God.
Juu unaona ikala mkaburi na utalomba nachoka, mnitoe bali pumzike.
You can sit in a coffin and you can't ask for rest that you are tired.
Lakini wakati tunaambiwa twende tusikie maneno ya Mungu,
But when we are told to go and hear the word of God,
venye vitafanya imani yako ikomae
what can make your faith grow is the word of God.
ni neno la Mungu. Jinsi unavyoingiza neno la Mungu, jinsi Mungu anasema na wewe kila siku, unapanda viwango kwa imani.
The more you intake the word of God, the more God speaks to you every day, the more you go levels to levels in faith.
Amen, amen.
Amen.
Imani ndogo wengi wanayo,
Little faith is owned by many.
wengi wanayo, na wanadhani kama labda kumekwisha kufika.
Many people have a little faith. And they think that they are already there.
Unaweza ukakemea hata nani, homa inatoka ama flu inatoka,
You can pray for flu and fever and they can go out.
unasikia kama umekwisha kuridhika.
And you think like you have enough.
Mpendwa, imani lazima iongezewe kila siku ya maisha yetu,
My beloved, faith has to be increased every day of our life.
maana imani ikikuwa ndani mwetu, kuna wakati hata korona ilipokuja,
If we have faith in us, there are times even when Corona was here,
nakumbuka tulikuwa na mtumishi wa Mungu, tulikuwa tukihubiri katika nyumba ya mchungaji,
I remember we were preaching with someone in a house.
tulikuwa tunahubiri, alikuwa akihubiri kwa ajili ya kuviringisha jiwe,
And we were talking about rolling the stone.
na akasema ya kwamba korona virusi tunaiviringisha na haitaonekana tena.
And he said that we roll the corona away, it shall not be seen anymore.
Kwa kila mwenye alikuwa anasikia ile mahubiri ile wakati,
Everyone who heard that That time.
Sema uwawe kusema tutia tufuyo, corona itaisha.
He said, like, this man is making noise. He's talking about Corona finishing.
Kushatokea manabii aseme muangalie kwa nywele Biblia, mutie mumai mkunywe.
People were saying, oh, you have to do this and this and drink the water.
Aseme mvula ya tatu ikinyesha mwende mtenge mkunywe mtapona corona.
When it rains, fetch the water, drink, you'll be healed from Corona.
Lakini neno la Mungu ya ile siku, waliokuwa wa imani walielewa.
But the word of God of that day, those who were of faith understood.
Na leo tunashuhudia corona imeenda.
And today we are testifying, Corona is no more.
Unaanza ingia mshopo sati yako, hautauliza tena mask, sanitizer, ushakuwa bien.
No one is asking you for mask or sanitizer, it's already fine.
Tunachohitaji ni kuwa na imani iliyo kubwa.
What we need is a bigger faith.
Imani iliyo kubwa.
It's a bigger faith.
Nikisema imani kubwa kwa nini?
If I say bigger faith, why?
Unaweza kuwa ukawa wewe ni tasa.
You can be a burden for now.
Mtumishi wa Mungu anakuambia mwaka kama na huu utalea.
And the man of God says to you, and next year in a season like this, you have children.
Amefanya kazi yake.
He has done his portion.
Kama wewe hauamini, hautapokea.
If you don't believe, you will not receive.
Maana tunapokea kwa imani.
Because we receive by faith.
Amen, amen.
Amen.
Acha niguse imani ya mwisho ambayo sio wengi wanayo ili nimalize.
Let me touch the faith which is rare so that I can finish.
Amen, amen.
Amen.
Imani kubwa
The bigger faith,
ambayo ni hitaji kwa kanisa.
which is a need of the church.
Sinai tukiwa na imani kubwa,
If we have a big faith, Sinai,
Ziraste ni ya kidogo.
Zeras is too small.
Katika Luka
In the book of Luke
7 mstari wa 2 hadi wa 10,
7, you read
2 hadi wa 10, 7, chapter 7 verse 2 to 10.
Luke chapter 2, 7 up to 10. Chapter 7, verse 2 to 10.
Maandiko yananiambia aseme na mtumwa mmoja wa akida mmoja
The scripture says, and one of the disciples of one of the attendant of the commander was sick and he was dying.
alikuwa hawezi na anakaribia kufa. Huyu akida akawatuma wazee wa Wayahudi
And this man sent the Jews elders
waende wamwambie Yesu, maana alisikia habari za Yesu,
to go and report it to Jesus because he heard about Jesus,
aje kumponya mtumwa wake, kwa sababu alikuwa anampenda sana.
so that he can come and heal his servant because he loved him so much.
Wakamwambia, Bwana Yesu, ni lazima umtendee huyu mtu hili kitu, kwa sababu alitujengea kanisa.
He said, Jesus, you have to do this to this person because he built the temple.
Amen, amen. Na Yesu aliposikia vile, hey, amewajengea sinagogi, acha tuende basi.
Amen. And when Jesus said that, hey, he built a synagogue for you. Let us go.
Amen, amen.
Amen.
Walipokuwa huko njiani, ule akida akamtuma mtu mmoja rafiki,
When they were on the way, that master sent one of his friends.
akamwambia, Bwana, sistahili mimi kukuja wewe ukuje katika dari yangu au katika nyumba yangu, lakini nakuomba Bwana, sema neno moja na mtumwa wangu atakuwa sawa.
And he said to him, Lord, I don't deserve I, so that he can come under my roof. But I ask you, Lord, just say one word, and my servant be okay.
Sema neno moja na mtumwa wangu atakuwa sawa.
Just say a word, and my servant will be okay.
Maana na mimi niko chini ya mamlaka,
Because I am also a man of command.
nikiamuru mtu atende kitu fulani atakitenda, na mimi naamini wewe ukiamuru tu mtumwa wangu atapona.
If I say someone do this, they will do it. And I believe if you are command, my servant will be fine.
Na Yesu Kristo akastaajabu, anasema sijawahi kuona imani kubwa kama na ile.
And Jesus was surprised. He said, I haven't seen a faith like this one.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Maana wote wakija kanisani wanatamani mpaka wanitilie mikono ili nipate kupona.
Because when all of them come, they want to be laid hands so that they can believe.
Lakini anasema.